Wafanyabiashara hawa wamesema katazo ambalo limetolewa na serikali ni jambo jema katika kuyalinda mazingira, lakini wamekosoa suala la elimu na muda uliotolewa ikilinganishwa na athari za kiuchumi zitakazowakumba.
Wamezuia hizi rambo tena ni kwa muda mfupi. Itakuwaje kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kama hivi viazi, idadi kubwa sisi tunatumia kwenye rambo?
Ituongezee muda angalau, si wajasiriamali wadogo wadogo kama hivi tu, itupe muda angalau wa miezi mingapi ili tuweze kufanya kuuza bidhaa yetu, zikiisha tu tuangalie tunafanyaje, kwa sababu saizi ni kipindi kifupi tulichopewa.
Kwa mujibu wa serikali, endapo mtu atakaidi kutii sheria hizo atakumbana na adhabu ya tozo na kifungo cha kwenda jela au vyote kwa pamoja. Hii ni kutokana na hali halisi ya uchafuzi wa mazingira uliopo katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Tatizo ni muda, wangetoa muda wa kutosha, kwa sababu watu wana bidhaa za kutosha ndani ya maofisi, kwamba mimi nimechukua bidhaa lakini nikitegemea kwamba kwa sehemu hii bidhaa ninayoiuza tayari nimeshatengeneza na faida. Sasa kwa mazingira ya muda ni tatizo, lakini pia nimelipa kodi tayari kwa mwaka wa fedha ambao kimsingi ukiangalia bajeti yake imeshapita, mimi nimeshatoa changizo pale.
Endapo serikali ikaendelea kusimamia mkazo wa ukomo wa muda ambao umetolewa, wafanyabiashara wamesema huenda wakaingia hasara kubwa zaidi kutokana na shehena kubwa za mifuko ya plastiki walionayo kwenye magara.
Hasara ni kubwa sana ukizingatia sababu wenyewe wameshaitengeneza mifuko kwa ajili ya kufanya biashara na tayari wameshapata hasara. Kwa hiyo itabidi wakubaliane nalo hilo swala.